Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayetufuatilia mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika mwendelezo wa maombi yetu ambayo tumeanza nayo toka tarehe 1 mwezi huu wa 6, na leo ni siku nyingine Mungu ametupa. Nikupongeze wewe ambaye umekazana kuendelea kuomba na kufunga. Hakika naendelea kupokea shuhuda kwa wale ambao wamekazana. Nikwambie, nilisema toka siku ya mwanzo nikasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Simaanishi wewe ambaye umewaishia siku 2, siku 3, siku 5 kwamba hujaomba, umeomba, lakini hauwezi kufanana na yule ambaye atakwenda mpaka siku ya mwisho kwa kadri Roho Mtakatifu alivyotupa kwamba tutaomba maombi ya mfungo siku 30. Kwa hiyo nikukaribishe tu leo tena siku nyingine tuweze kuendelea na maombi yetu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi wetu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki, unatenda makubwa mno kwetu. Tunakushukuru kwa wingi wa fadhili zako. Tunapolala sisi tunalala kama wafu, lakini Mungu kwa neema yako umeruhusu tena pumzi yako tena iwemo ndani mwetu na tumeweza kuamka. Asante Roho Mtakatifu unayetusaidia kila itwapo leo, lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako. Asante Baba wetu wa mbinguni kwa sababu unatupenda, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Tumejiwekea ulinzi wa namna mbalimbali, lakini bila mkono wako haiwezekani kutusaidia kitu chochote. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa sababu unatenda makuu. Heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni vya kwako peke yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo tunakuja mbele zako Baba mwema, tunakutakasia tena siku ya leo Mungu, tunaomba neema yako, tunaenda kinyume na kila roho za uharibifu zilizoachiliwa, maana umesema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana siku ya uovu. Yamkini leo kuna uovu ambao umepangwa na umeandaliwa na ufalme wa giza ili kuharibu hatima yetu, watoto wetu, familia zetu na ndoa na kazi zetu. Baba, kwa neema yako tunashuka na kunyenyekea, tunakusihi wewe uliye jemedari wa vita, Bwana mwenye nguvu, ukatusaidia, ukatuonekania na kutupigania vita na hatari zote, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Tunaomba shauri lako Kristo ndio likapate kusimama kwetu, na ukatuonekanie, ukatulinde na kutukinga na mabaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwokozi wetu. Karibu Roho Mtakatifu uwe nasi tena siku nyingine ya leo, tusaidie kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika na unayetusaidia kubeba madhaifu yetu, tunakusihi uwe pamoja na sisi tena siku nyingine, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tusamee Bwana, tuhurumie, tutakase, tusafishe. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo limetufarakanisha na uso wako, maana imeandikwa, mkono wako si mfupi wala sikio lako si zito wala isiweze kuokoa, isiweze kusikia, lakini maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Tunaomba neema Mungu ya kutusaidia, tusaidie Roho Mtakatifu, tuondolee kila uovu, dhambi, makosa na kila namna mbalimbali ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana unaweza. Amen. Nikukaribishe wewe unayetaka kumpa Yesu maisha kabla ya mambo mengine yote hayajafanyika. Maana nasema kabla ya mambo yote anataka dua na sala, lakini kama anataka dua na sala, ili tuweze kupewa haki yetu, lazima tuwe warithi pamoja naye, tuwe watoto wake, tuweze kumiliki pamoja naye. Ukiwa unajua kwamba una uhakika na usalama wako ndani ya Kristo, basi rudia na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Nimetambua hakika ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na sasa uko hai unaishi. Ninaomba unisamee, ninaomba unikubali tena, niwe chombo chako kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake na mipango yake yote. Najitoa niwe wako, nikutumikie tangu sasa na hata milele. Karibu Roho Mtakatifu, karibu nisaidie, karibu niongoze, nifundishe njia zako, niishi maisha ya kukupendeza. Amen. Mungu wetu na Baba yetu mwema, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekukiri wewe Bwana, uwe mwokozi wao, wasaidie, walinde, watunze. Roho Mtakatifu kaa juu yao kuwaongoza na kuwasaidia na kuwafundisha njia wapasayo kuiendea, na jicho lako Baba likawatazame wapate kutumika sawasawa na kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu nimeomba, amen. Hongera wewe ambao umekiri sala hii na umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana uko salama sasa. Usijihukumu, wokovu sio dini mpya. Kaa mahali ulipo, mwambie Kristo akufundishe, aendelee kukuongoza na Roho Mtakatifu yuko upande wako. Amen. Nikukaribishe sasa tuendeleze maombi yetu ya siku tena nyingine ya leo ambayo Mungu ametupa.
Karibu tuendelee na maombi, tujue kile Roho Mtakatifu ambacho ametuandalia. Kitabu cha Mwanzo 41. Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 40. Mwanzo 41 mstari wa 40 anasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Ninaotafuta watafuta. Mstari wa 40 anasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Ni kwa neno la nani nyinyi mmetawaliwa? Unaishi kupitia neno la nani? Yesu anatuambia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, anasema mwili haufai kitu, roho ndio itiayo uzima. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Je, kama maneno haya niwaambiayo ni mauti? Kama shetani, kwa sababu kama Yesu anasema maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima, ina maana tugeuze sasa, turudi upande wa pili kwamba maneno haya niwaambiayo ni mauti, ni roho tena ni mauti. Nilisema kipindi cha nyuma kwamba ufalme wa giza ufalme wa nuru na ufalme wa giza vinatawaliwa na vitu viwili, ni roho na neno linalokuwa limetamkwa. Tukumbuke kwenye uumbaji, roho alipotulia ikatamkwa neno, ndipo mambo yakaanza kutokea. Kwa hiyo kitu chochote kile ili kitokee lazima iwepo roho na neno lililotamkwa. Sasa anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Farao anamwambia Yusufu kwamba kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Mmetawaliwa kwa maneno ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa neno la nani nyinyi mmetawaliwa? Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya neno la nani? Kilizungumzika nini kwenye familia ya kwenu? Kimezungumzika nini kwenye kazi yako? Kimezungumzika nini kwenye biashara yako mpaka ukawa hivyo jinsi ulivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 44, Yeremia 44 na mstari wa 20, nisome kuanzia mstari wa 27 na 28, anasema tazama, na waangalia niwaletee mabaya wala si mema, nao watu wote wa Yuda waliopo hapo katika nchi ya Misri wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, hata wakakomeshwa kabisa. Nao watakaokimbia upanga watatoka katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Yuda watu wachache sana, na wote wa Yuda waliosalia watakwenda nchi ya Misri ili kukaa huko. Watajua ni neno la nani litakalosimama, neno langu au neno lao. Watajua ni neno la nani litakalosimama, ni neno langu au neno lao. Lakini ishara kubwa itakayokuashiria kujua ni neno la nani ni yale mabaya yatakayotokea. Utajua ni neno la nani, neno la shetani, neno la Mungu linalotenda kazi kwenye familia yenu, ni neno la nani linalotenda kazi kwenye hiyo biashara, kwenye maisha ya kwako, kwenye nyumba yako. Kama ni neno la Mungu yatakuwepo mema, tutayaona mema. Lakini kama ni neno la shetani, anasema lakini angalia, nataka kuleta mabaya kwenu bila shaka. Ina maana anaachilia mabaya ili kufanya nini? Kuharibu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini leo tutakwenda kushughulikia? Tutaenda kushughulikia kila maneno mabaya yaliyotamkwa. Yamkini ulijitamkia wewe mwenyewe yakaleta matokeo. Maana amesema usije ukasema kinywa changu kimenikosesha. Anasema tumefungwa na kutengwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Ulijitamkia nini? Labda kuna maneno ulitamka sema kwa kweli mimi siwezi. Mimi ni wa hivi hivi. Na kweli unaona sasa hivi maisha yako yako hivyo hivyo. Unaendelea kupambana, hauoni matokeo. Hilo neno, sikumbuka neno anasema kwenye kitabu cha Waebrania, anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno lolote unalolitamka lina uhai, linaumba kila ambacho unakuwa umekitamka. Huenda umejitamkia au amekutamkia, ukawa ukijua neno lililotamkwa limesimama. Ukisikia umetamkiwa neno lolote baya, hakikisha unabatilisha hilo neno. Hakikisha unashughulika kwamba halitakuwa nalibatilisha hili neno. Lakini usipolibatilisha uwe na uhakika litasimama. Sasa ni kwa neno la nani ambalo linatawala maisha ya kwako? Anasema tazama, naleta mabaya bila shaka, na mtajua ni neno la nani, ni neno la kwangu au neno la kwenu. Je, ni neno la kwako au neno la shetani ndio linalotawala kwenye maisha ya kwako? Neno la Kristo au ni neno la shetani? Bwana Yesu asifiwe. Kila leo natamani tuombe, tunakwenda kuomba kwa habari ya kushughulikia kila maneno mabaya tuliyotamkiwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye maisha yetu ndio tunakwenda kuyashughulikia. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 12, kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 15, anasema mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo na kwenda wa kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayechukua mikate iliyochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli. Na siku ya kwanza mtakuwa hapa. Ukisoma hii Kutoka 12 ukiendelea unaangalia namna ambavyo walipaka damu wakaweza kutoka. Nini kitakachonisaidia kutoa yale maneno matamko niliyotamkiwa ambayo yameleta madhara? Ni kuiachilia damu ya Yesu, ni kubatilisha na kuiachilia damu ya Yesu. Maana amesema katika Torati karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo ukiachilia damu ya Yesu Kristo inaweza kuondoa na kubatilisha kila maneno ambayo tayari umetamkiwa na yameleta madhara kwenye maisha ya kwako. Kitabu cha Isaya sura ya 7, Isaya sura ya 7 na mstari, Isaya 7 tasoma mstari wa 6 na wa 7, anasema haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali pake mahali tupate kuingia na kumilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeeli. Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno hili halitasimama, neno hili halitakuwa. Kwa hiyo neno lolote baya lililotamkwa halitasimama wala halitakuwa. Lakini haliwezi kusema kwamba halitakuwa ikiwa tu tumenyamaza. Lazima tuingie kubatilisha hayo maneno sawasawa na kitabu cha Yeremia 22, 29 na 30. Ya nchi inaambiwa iandike habari za mtu huyu, yameandikwa manini? Yameandikwa nini habari zako kwamba hatofanikiwa? Ni maneno yametamkwa kwamba huyu mtu hatokaa afanikiwe. Kwa hiyo lazima tuingie kushughulika na kubatilisha kila maneno ambayo tumetamkiwa, ambayo yamegeuka kuwa vizuizi kwenye maisha yetu. Tumeshindwa kutimiza na kufikia mahali ambapo Kristo alitukusudia sisi kufika, kwa sababu maneno yaliyoachiliwa ndiyo yametuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jiandae kwa ajili ya kuomba. Siku ya leo tunashughulikia kila maneno mabaya, kila maneno mabaya ambayo yametamkwa, yameleta madhara, huenda yameshatokea au hayajatokea. Kumbuka hiyo Yeremia ambayo tumesoma, anasema tazama, nitaleta mabaya bila shaka, na mtajua ni neno la nani, ni neno la kwangu au neno la kwenu. Lakini kitakachoashiria kujua kwamba neno la nani linatawala, anasema mabaya, mtakapoyaona hayo mabaya, tujue kwamba ni neno la kwangu ndio linalotawala. Kwa hiyo tunatafuta neno la Mungu ndio litawale kwenye maisha ya kwetu na wala sio neno la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi twende kuomba, twende kuomba, twende kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma kwangu tena siku ya leo. Naomba neema yako ya kunisaidia kutoka kwenye kila ubaya ulioachiliwa kupitia maneno kwenye maisha yangu. Maneno yote lililotamkwa, walionitamkia, niliyojitamkia, hayo maneno mabaya yakaleta madhara, au hayo madhara hayajatokea. Baba, kwa damu yako na iachilia damu ya Yesu juu ya kila eneo ambako maneno hayo yamesimama na kunifunga na kunizuia. Ee Mungu Baba, naomba unisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie sasa, ili hayo madhara yaliyotokea, hayo mabaya yaliyotokea, hayo maneno niliyotamkiwa yakabatilike na kuondolewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Anaomba Roho Mtakatifu wa kukusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anza kuomba, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, karibu Roho Mtakatifu unayetusaidia, karibu Roho wa Bwana tusaidie kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Tunaomba neema yako ya kutusaidia. Umesema nyakati za mwisho utaachilia Roho wa neema na kuomba. Roho Mtakatifu, karibu juu yangu, karibu juu ya mama yule na baba yule na yule kijana wa kike na wa kiume, achilia neema ya kuomba juu yake. Baba, tunaomba neema ya kuomba, tunaomba neema ya kuomba, tunaomba hiyo neema ya kuomba. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, karibu ribo shandara bakuria rima sakatara manuru bokuria. Imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunakutaka wewe Kristo na nguvu zako, nguvu za kutusaidia kuomba, nguvu za kututoa Maneno ya kututoa kwenye hivyo vifungo tulivyofungwa navyo kupitia hayo maneno, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Farao alimwambia Yusufu kwamba kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Baba, kuna maneno ambayo yamekuwa sababu sisi tumekaa humo. Kuna waliotutamkia maneno, maneno ya waganga, wachawi, washirikina, warozi, waganga wenye hila, watuchukiao, wale wasiotupenda, na yale maneno tuliyojitamkia yakageuka kuwa tanzu kwenye maisha yetu, yakatufunga, yakatuzuia, yakatufunga, yakatuzuia. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu tunaenda kwenye ulimwengu wa roho sasa, maana umetuambia ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo tunapita kwenye ulimwengu wa roho, tunaachilia damu ya Yesu mahali hayo maneno yalikokaa, tuliyotamkiwa, yaliyonuizwa, yaliyotamkwa juu yetu, juu ya wazazi wetu, ambao sisi tumefungwa nayo, kwa damu ya mwana kondoo. Maana yalisema, andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa na hakuna atakayefanikiwa katika uzao wake. Yamkini maneno mateso tunayoyapitia, hali tunazokutana nazo ni kwa sababu wazazi wetu walitamkiwa vitu ambavyo na sisi tumekumbwa humo. Baba, tunaachilia damu yako ya thamani, ile damu ya agano jipya, maana imesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu Kristo kila mahali, mahali alipo maneno hayo yaliyotufunga, yaliyotushikilia, hayo maneno yaliyotufunga, hayo maneno yaliyotuzuia, hayo maneno yaliyofunga mama yule, baba yule, yaliyokamata hatima yake, uchumi wake, huduma yake, mikono yake, miguu yake, kwa jina la Yesu naiachilia damu ya thamani, hiyo damu ya agano jipya ipite, hiyo damu ya agano jipya ipite, hiyo damu ya agano jipya ipite. Kwa neno la nani tumetawaliwa? Tumetawaliwa na maneno ya wachawi, tumetawaliwa na maneno ya waganga, tumetawaliwa na maneno ya washirikina, tumetawaliwa na maneno ya watu wanaotuchukia. Walitutamkia maneno wakasema tuone kama watafanikiwa, wakasema tuone kama wataolewa watu wa nyumba hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pita kwenye hiyo familia, walitamkiwa kwamba hakuna atakayeolewa. Ni kweli wote wamezalia nyumbani. Tunapita na damu ya Yesu Kristo, tunafuta ile agano la uharibifu, tunafuta hayo maneno, maana ya maneno yana uhai tena yana nguvu. Tunaondoa nguvu ya hayo maneno, tunabatilisha uhai wa hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu imebeba uhai wa Kristo mwenyewe, ikapita ikaondolewa uhai wa hayo maneno, ikaachilia uhai wa agano jipya katika jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha hayo maneno ya wachawi, nabatilisha hayo maneno ya waganga, maana nimesema neno hili halitakuwa wala halitasimama kwa jina la Yesu. Ndipo nami nasimama kinyume na maneno yao, nasimama kinyume na maagano yao, nasimama kinyume na agenda zao, nasimama kinyume na kalenda zao, nasimama kinyume na mshauri wao. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninabatilisha hayo maneno yao, napangua kabisa kwa damu ya Yesu, napangua kabisa kwa jina la Yesu, ninapangua kabisa, napangua kabisa, nafuta kabisa, yanaondolewa kabisa kwenye malango yetu, napita kwenye ardhi, vijiji tulikozaliwa, familia tulikotokea, maneno yaliyotamkwa. Anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa, utakuwa mkuu juu ya nyumba yangu. Rapokosakata rima shamba ya makoria ropokoria mano rapakosakata ria mashendere bakoria rapakosakata rima mamama ripokosiki rikoroboshana repokosakata Ondorobokoria rapakoria manda rikarabasaka rikoroboshandaramakoria rikarabasakata rikoroboshana. Yanafutwa hayo maneno, yanaondolewa kwenye ardhi, yanaondolewa kwenye jua, yanaondolewa kwenye mwezi, yanaondolewa kwenye nyota, yanaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapita sasa, napeleka damu ya Yesu kuzimu ya nchi, kuzimu ya bahari, kuzimu ya anga, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, maana imeandikwa, wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu talijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatakushinda. Kwa damu ya Yesu, kila lango la kuzimu halitatushinda kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yaliyotamkwa yakatufunga, yakatuzuia, yakatukwamisha, ninaondoa hayo madhara yaliyotupata, yaliyotokana na hayo maneno tuliyotamkiwa, tuliyojitamkia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, maneno yao, mashauri yao, agenda zao zinabatilika juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara, kwa damu ya Yesu. Walipotufunga wakasema hawatafanikiwa, ninapita sasa na damu ya Yesu kwenye lango la uchumi, lango la fedha, lango la fikra, kwa damu ya Yesu vikafunguliwe, tukapata kufanikiwa, vikafunguliwe, tukapata kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, na si damu yako ipite sasa, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu, ipite hiyo damu, ikatuondolee kila laana, kila matamko, kila vifungo kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, achilia damu, achilia damu, damu ya Yesu, damu ya agano, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, hiyo damu ipite sasa kwa jina la Yesu, ipite hiyo damu, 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 ipite hiyo damu kwa jina la Yesu, ipite sasa, ikawatoe waliofungwa kwa mafundo na maneno yao, huo uchawi, huo ushirikina, huo urozi, huo uganga uliofanyika, wakatamka hayo maneno, wakanuiza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunayafuta, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu. Hayatakuwa, hayatasimama, hayatatokea, hayatakuwa, hayatasimama kwa damu ya Yesu, hayatakuwa. Rapokoria ribosaka ropokoria rimasaka repokoria ribarabosaka oramasaka rikorobosaka ribosaka orapakoria rinderobosaka rikarabakoria rinderobosaka rapakoria rapakoria ribosakata ebaramakoria rikorobosaka ropokosaka rikorobosaka rapakoria. Wanafunguliwa, wanatolewa kwenye hivyo vifungo vya maneno yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu. Maneno yao hayatakuwa, hayatasimama, hayatatupata kwa damu ya Yesu. Na hayo madhara yaliyotupata kwa kitendo chake ni hayo maneno, tunafuta, tunaondoa, tunafuta, tunaondoa, tunabatilisha, tunajitoa kwenye hizo laana, kwenye hayo maneno. Tunafanikiwa kwa jina la Yesu, tunafanikiwa, tunavuka, tunafaulu kwa damu ya Yesu. Waliotamkiwa kwamba hawataoa wala hawataolewa, hawatafanikiwa, wanaoa sasa, maana imeandikwa, itasikika sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti yao waletao shukrani kwa damu ya Yesu, wakasikike wakiolewa, wakioa kwa jina la Yesu. Hizo shukrani zikasikike kwenye vinywa vyao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo mauti zilizotamkwa kwa damu ya Yesu, hivyo vifo vya ghafla kwa damu ya Yesu tunafuta, tunabatilisha, tunafuta, tunabatilisha, tunafuta, tunabatilisha, tunafuta, tunabatilisha, tunatengua agano lao, mashauri yao, kalenda zao zinabatilika kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka tuliyowekewa walipotamka ya kwamba watafika mpaka hapa, lakini hawatapita, tunapita kwenye mazuio yao, kwenye hiyo mipaka yao, hizo beria walizotuwekea, tunatoka, tunapita, tunavuka, tunapita, tunavuka kwa damu ya Yesu, tunavuka, tunapita, tunavuka, tunapita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tuvushe sasa, tutoe sasa, tuvushe, tutoe, tuvushe, tutoe, tuvushe, tutoe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Farao alisema, ninawapa ruhusa, watakwenda lakini hawatafika mbali. Ile limiti tulizowekewa za kimaisha, za uchumi, tunaondoa mipaka yao, mistari yao, mazuio yao, roho zinazoturudisha nyuma zinapigwa, zinaondolewa, maneno yao yanabatilika, yanafuta kwa damu ya Yesu, yanaondolewa, yanatolewa kwa jina la Yesu. Karabasha neroboko rapakoria ribosaya rikoroboshana rapakoria. Tunafungua mafundo yao, tunafungua ya mafundo waliofumba, maneno walionena, walikotupeleka, walikotuzika, walikotuchimbia, na hayo mashimo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yao, ile neno la waganga linabatilika, neno la mchawi linabatilika, wenye ila linabatilika, mashauri yao, maagano yao yanabatilika kwa damu ya Yesu, yanabatilika, yanabatilika, yanabatilika kwa jina la Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye madhabahu za kichawi, kujitoa na vitu vyetu, tunapeleka damu ya Yesu ikawe fidia, ikawe fidia ya dhamana ya maisha yetu, kazi zetu, huduma zetu, watoto wetu, ndoa zetu, biashara, afya, kwa damu ya Yesu tunatoka, tunatoka kwenye hizo madhabahu, tunatoka, tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu. Na mafuniko waliotufunika nayo yanatolewa, Vizibo walivyoziba njia zetu vinatolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa na njia zao zimezibwa kwa miiba. Tunaondoa hiyo miiba, hiyo miiba, hiyo miiba inaondolewa, iliyoziba njia zetu, hatua zetu, hatima zetu kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie kuvuka, tusaidie kutoka juu ya hayo maneno tuliyojitamkia wenyewe. Turehemu Bwana, tusamehe Baba, tumefungwa kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa damu ya Yesu. Mahali ambapo tumepitia pagumu kwa sababu ya maneno yetu, tunakusihi Bwana, kwa damu yako ukatutoe, ukatufungue, ukatuvushe, ukatutoe, ukatuvushe kwa damu ya Yesu, ukatuvushe, ukatutoe kwa jina la Yesu. Toe mama yule, toe baba yule, toe yule kijana, watoe Bwana kwenye hivyo vifungo vya magonjwa, maana waliuziwa kwamba wataletewa mabaya wala si mema. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo mabaya yaliyoachiliwa kwenye familia tunayaondoa, hiyo misiba, hayo magonjwa, huo uharibifu tunaondoa, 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 tunaondoa kwa jina la Yesu. Kuachika, kuzalia nyumbani, kutokuolewa, tunaondoa kwa sababu walitamka kwamba mabaya ndiyo yatakayotupata kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye Zaburi, mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa hayatatupata, yanaondolewa, yanatolewa, yanaondolewa, yanapanguliwa kwa damu ya Yesu, yanatoka, yanatoka, yanapanguliwa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Ndiyo Bwana. Arabakori ribo shanda rabakori rapokosikiri mando rapakoriamanda rikasakata ropo shanda. Tunafuta kila mahali walikoandika, maana imeandikwa, andika habari za mtu huyo kwamba hatafanikiwa. Tunafuta hayo maandishi yao, tunafuta, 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 kama ambavyo Yeremia aliwaambia, semeni hayo maneno kwa habari ya mabaya yatakayowapata, na kitabu chake ukakitupe kwenye mto Frati kwa damu ya Yesu. Yamkini vitabu vilivyoandikwa mabaya yote yaliyokusudiwa vimetupwa kwenye mito, kwenye bahari, kwenye maziwa, napeleka damu huko viliko. Tunafuta, tunapendua, tunabatilisha, tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta, tunafuta kila kilichoandikwa juu ya majina yetu, kila kilichoandikwa juu ya huduma, juu ya watoto, juu ya kazi, juu ya vipawa, juu ya karama. Tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta, tunafuta, tunafuta maneno yao, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Achilia uzima, achilia uhai, achilia ustawi, achilia kuinuka na kuongezeka kwa damu ya Yesu. Chochote kilichonenwa tunafuta, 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 tunatengua. Amesema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Ndiyo Bwana, halitakuwa, halitatokea, halitatokea kwa damu ya Yesu Kristo, halitatokea. Tunafuta na kuondoa maneno hayo kwa jina la Yesu. Baba mwaminifu, na kutukuza Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu umekuwa mwema, asante kwa sababu unatuwazia mema. Heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako, enzi ni yako. Tusaidie Bwana kutoka kwenye maneno tuliyonenewa, tukafungwa kwa vifungo vyao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakusihi Bwana, tutie nguvu, tuvushe. Roho Mtakatifu tusaidie mahali tuliposhushwa. Mungu wa mbinguni, wewe ndiye unayeinua mnyonge toka mavumbini. Baba tuinue, Baba tuinue. Ikiwa kuna watu umewakusudia kuwainua, kuwastawisha, Baba ukawe ni miongoni mwetu, maana umesema unawapenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii watakuona. Baba tazama bidii ya mama yule na baba yule na kijana yule, kwa Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, tupeleke mpaka mahali ya Bwana umetukusudia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu wa mbinguni, maana wewe peke yako ni mwaminifu. Ndipo Baba tunaiweka tena siku ya leo mikononi mwako, tunaomba neema ya kuendelea kuomba. Roho wako akae juu yetu, akatusaidia kuomba sawasawa, akatufundishe njia zako, tusaidie kuvuka na kushinda mahali mabaya yaliyokuwa yamepangwa, tumeyafuta na tumeyakataa, hayatatupata katika jina la Yesu. Na yale ambayo yamekwisha kutupata, tunaachilia damu ya Yesu ikaondoe kila uovu na uharibifu na ubaya wote.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Mfalme, Baba ya utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, uhimidiwe utukuzwe Mtakatifu, uhimidiwe utukuzwe Baba, uhimidiwe utukuzwe unayetupenda na kutujali katika jina la Yesu. Umesema neno lako halitakurudia bure, bali itatimiza yale makusudi ulituma kwao. Baba, kile ulichokikusudia ndani ya neno hili la siku ya leo, kutuambia kwa habari ya maneno yanayotamkwa na mabaya yanayoleta madhara, tusaidie kutoka kwenye hayo madhara ya maneno, tusaidie kutoka hapo kwa jina la Yesu. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie, msaidie mama yule, baba yule, kijana yule, saidia hiyo familia. Angalia wanavyoteseka kwa hayo magonjwa, angalia wanavyoteseka, wengine hawaolewi, wanazalia nyumbani. Baba, angalia hiyo mipaka iliyowekwa kwa ishu ya elimu, walisema hawatakaa wasome. Mungu, hayo mabaya yanaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukasimame kama sadaka yetu ya kutusaidia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa Mungu wa mbinguni, maana peke yako unaishi. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako. Wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mautini zina wewe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unatuwazia mema. Heshima ni ya kwako na uweza ni wa kwako. Tunaiweka siku yetu mikononi mwako. Tunawaombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali, wakinge, waepushe na ajali, ukawe dereva wao mwaminifu, ukawafikishe salama kila wanakokwenda katika jina la Yesu. Ponya wagonjwa walioko mahospitalini, maana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na imeandikwa umetusamea maovu na kuponya magonjwa yetu yote. Haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, tunaomba neema ya uponyaji ikashuke juu yao. Wamama wajawazito wakinge na roho ya mauti juu yao na watoto wao, rehemu, watetee, wasaidie, maana umesema wewe ndio uzalishaye, huwezi kulifunga tumbo. Wasaidie watoto wako wakapate kuwa salama katika jina la Yesu. Roho ya mauti tunaifunga kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inayoisha presha zinazopanda, tunafunga ile lango la uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, Baba mwema, ninakusihi katika jina la Yesu, simama mwenyewe Bwana ukatutetee tena siku ya leo. Tuachilie amani katika taifa letu. Umesema eli taifa ambalo Bwana amekuwa Mungu kwao, wewe ndiye Mungu wetu, utasimama na nchi yetu. Ponya taifa letu la Tanzania, tuepushie balaa, magonjwa, mafuriko, majanga, magonjwa ya mlipuko. Tusaidie Bwana, tuhekimishe, tutie nguvu, wape hekima na maarifa viongozi ambao umewapa kuwepo katika zamu kwa nyakati hizi, maana umesema kwa hekima yako wafalme wanatawala. Achilia hekima juu yao kwa jina la Yesu Kristo, wapate kutuongoza vema. Tupe amani kwenye mitaa tunayoishi. Tunaomba neema ya wokovu kwenye kila familia, neema ya wokovu kwenye kila nyumba. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye mimo na vizingiti vya juu, kila nyumba ya mitaa tunakoishi. Mungu, wokovu usiondoke juu yetu na juu ya watoto wetu wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa Mungu mwaminifu, maana unatenda makuu. Heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni vya kwako. Karibu Roho Mtakatifu, tupe neema ya kusimama na wewe tena siku ya leo. Nguvu za kuomba zisiondoke juu yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Heshima na utukufu na uweza na mamlaka ni vya kwako. Tulinde sisi na uzao wetu, usitupungukie. Kanisa lako, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii wa kweli, wape hekima ya kunena neno lako kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo, na ukawape kibali kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kushukuru, amen. Nikupongeze sana mtu wa Mungu ambaye utaendelea kuomba na ambaye utaendelea kuomba, ni kusii hakikisha unaomba kwa habari ya kufuta maneno yaliyotamkwa juu yako, familia ya kwenu. Wewe ndio unajua familia ya kwenu, unajua maisha mnayoyapitia, unajua kwa nini uko hivyo ulivyo. Huenda kuna mtu alitamka, hata kama hujui, kaa ukijua kuna maneno yametamkwa ambavyo ndio yameleta vifungo vya kuwa hivyo ulivyo. Ndio maana Farao anamwambia Yusufu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Yamkini nyinyi mmefika hapo, kuna mtu ambaye amewekwa anatawala kwa kupitia maneno yake. Na omba Mungu akusaidie, tusiache kuomba. Usifungwe na ile mistari niliyosoma au kwa ufupi wa maombi niliyoomba. Wewe omba zaidi na mwambie Roho Mtakatifu akupanulie mipaka upate kuona ni wapi ambapo unatakiwa kugusa kwenye ishu ya maombi haya. Basi ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, na kutakia siku njema na yenye baraka. Mungu wa mbinguni akutunze. Namba zetu za mawasiliano, ushauri, maombi na sadaka ziko hapo kwenye skrini yetu. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Amen.